Mwanahabari Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia kikao cha leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Respond to that.
Bunge la 11 limerejelea vikao vyake alasiri ya leo, ambapo shughuli ya kwanza imekuwa kuifanyia marekebisho kamati ya shughuli za bunge. Wabunge Caleb Washetani ameondolewa na mahala pake kuchukuliwa na Mishi Mboko. Chachu Ganya akachukua mahala pa Joash Olum, mbunge wa Lang'ata. Naye Ben Momanyi wa Borabu ameondolewa na nafasi yake kuchukuliwa na mbunge wa Kimilili Chris Wamalwa. Jubilee kwa upande wao hawajafanya mabadiliko kwa vigezo kuwa wajumbe wao wamekuwa wakiwajibika ipasavyo, huku madai ya kuwa huenda baadhi ya wanachama wameondolewa kwa kuonekana kuwa vibaraka wa muungano wa tawala zikijitokeza.
There's a tendency here where parties use these committees to punish certain members of parliament because of the way they conduct themselves.
Red button does not remain with the party that sponsors you to this National Assembly, so that when you come here, you serve the national interest.
Even though this is an internal matter, it's really something that the clerk would have to look at, because sometimes we crisscross from one committee to the other. I would make a recommendation that most of our business, when it comes to committee, is merged in such a way that sometimes we can have two committees meeting at the same venue but at different times.
Baadhi ya mambo bunge limeahidi kuyapa kipaumbele ni ripoti muhimu zitakazoathiri wananchi, usalama, makadirio ya bajeti, utalii, utekelezaji katiba na uchumi wa taifa hili. Francis Mtalaki, KTN Leo.